Ndugu wananchi, deni la taifa hadi kufikia mwaka 2024, deni la serikali zote duniani, World Government Debt, lilikuwa asilimia 93 ya pato la dunia. Ukichukua serikali zote za dunia, basi deni lilikuwa asilimia 93 ya pato lote la dunia. Wakati deni la serikali zote Afrika lilikuwa asilimia 67 ya pato lote ndani ya bara la Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki, deni hili lilifikia asilimia 67 kwa wastani wa pato la taifa ya nchi zote za Afrika Mashariki. Wakati tukienda nchi moja moja, hapa kwetu Tanzania lilisalia kwa asilimia 46 ya pato letu la taifa. Na hii ndiyo deni dogo ndani ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki, asilimia 46 ukilinganisha na wastani wa asilimia 67. Tunapoangalia sekta zilizochachamua au zilizochachua uchumi wetu, nikianza na sekta ya madini, serikali ilichukua hatua ya kufuta leseni kubwa 2648 na kusambaza mitambo ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo katika mikoa mbalimbali nchini. Mbali na uzalishaji wa migodi mikubwa, wachimbaji wadogo waliongeza uzalishaji wa dhahabu toka kilo 40,825 mwaka 2021 hadi kilo 61,680.81 mwaka 2025.
Umetoka kumsikia hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anawajibu wale ambao walikuwa wanasema au wanadai kwamba nchi itauzwa, mara sijui deni ni kubwa, lakini kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuambia kwamba deni la taifa ndo deni dogo zaidi bana, kwa sababu ni himilivu, na kwa mujibu wa rasilimali pia ambazo tuko nazo hapa kwetu nchini kama dhahabu, migodi mbalimbali kama ulivyomsikia hapo akiwa anazungumza, basi uwezekano au possibility ni kubwa zaidi ya kuweza kulifix ili deni la taifa na mwisho wa siku mambo yaweze kwenda kukaa vizuri. Itakumbuka kwamba rais alikopa ili deni au hizi fedha zilikopwa kwa sababu ya kuweza kukamilisha baadhi ya miradi mikubwa zaidi ya kimkakati hapa kwetu nchini. Utakumbuka pia kama mradi ya bwawa lile la Nyerere la kuzalisha umeme, lakini kuna treni kama ya SGR pamoja na mabarabara, maflyover mengi zaidi yaliweza kufanyiwa kazi na marekebisho, na mwisho wa siku sasa hivi tunaona kila kitu kiko vizuri zaidi. Kwa wale ambao mnahoji kwamba hizi fedha zilienda wapi na zilifanya nini, basi naamini kabisa message sent, ujumbe umewafikia. Kuna baadhi ya watu, baadhi wanakaa wanahoji kwamba fedha hizi bana zitakuwa zimepigwa au zitakwenda wapi, lakini ukweli ni kwamba fedha hizi zinaingizwa katika mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba serikali inapiga hatua, lakini kuhakikisha kwamba wananchi pia na wao wananufaika kwa namna moja ama nyingine. Kuna huduma kama za kijamii kama barabara, kama elimu na mazingira mengine ambayo pia serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Hapa Dar es Salaam siku ya jana pale kwenye uwanja wa Tanganyika Packers hapa kutosha, watu walikuwa ni wengi zaidi, lakini kwa siku ya leo pia pale Morogoro shughuli itakuwa inaendelea. Tusubiri tuone pia hali itakuwa vipi kwa upande wako kuhusiana pia na maoni yako juu ya deni la taifa, unalionaje hili na maoni yako, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.